Habari za asubuhi mtazamaji wa TBC, karibu katika taarifa ya habari za mikoani. Mimi ni Elisha Elia. Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Mhandisi Isack Kamwelwe ameeleza kusudio la kumwagiza katibu mkuu wa wizara hiyo kupeleka timu ya wahandisi wilayani Gairo kwa ajili ya kukagua jengo la Ikulu ndogo ambalo ujenzi wake umeonekana kutomridhisha. Waziri Kamwelwe ametoa kauli hiyo baada ya kutembelea jengo hilo ambalo tayari limetumia kiasi cha shilingi milioni 360 huku likielezwa kutokuwa na kiwango. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Praxeda Mtani kutoka Morogoro.
Ujenzi huu ulisimamiwa na nani? Na kama je, huyu aliyesimamia kweli bado yuko kazini? Hii kitakuwa ni kitu cha ajabu.
Ni jengo la Ikulu ndogo la wilaya ya Gairo ambalo limeelezwa kutokuwa na kiwango, huku pia eneo lake likielezwa kutokuwa na baraka za baraza la madiwani wa halmashauri hiyo. Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Mhandisi Isack Kamwelwe ametembelea jengo hilo na kupata taarifa fupi kutoka kwa mkuu wa wilaya Gairo Sirieli Nchembe na mbunge wa jimbo hilo Ahmed Shabib.
Kamati ya Ulinzi na Usalama tulikuja kuangalia, lakini pia kamati ya Bunge ya miundombinu iliwahi kuja hapa na yenyewe ikasema this is a condemned structure, tukiwepo pamoja na kamati ya ulinzi na usalama. Lakini ile ripoti mpaka leo tunaitafuta hatuipati.
Wataitoa mama, wataitoa.
Na walisema wao walishauri kabisa kubomoa kujenga upya hapa ni bora ujenge msingi mpya kabisa.
Kama baraza halijawahi kupitisha hapa kuja kujenga ofisi wala nyumba, huo ndio kweli.
Na ujenzi wa hii nyumba hii itabidi nimwagize katibu mkuu aunde timu ya mainjinia waje wakague hapa. Hii kwa kweli na mimi ni injinia, ujenzi wake hii haijajengwa vile inavyotakiwa. Ujenzi, standard ya ujenzi huu hapana, sijawahi kuiona. Aliyejenga kama ni mkandarasi, basi hapa mnafungua milango wananchi waseme chochote. Huu ujenzi sio wenyewe.
Waziri Kamwelwe pia ametembelea bonde la mto Nguyani lenye uhitaji wa daraja na baadaye kuzungumza na wananchi wa eneo hilo na kisha wananchi wa Gairo mjini.
Serikali hii ni serikali ya kazi, sio ya maneno. Sasa niwaambie hivi, mimi nimekuja ndo waziri ambaye nimeteuliwa na rais wetu, waziri wa ujenzi, uchukuzi na mawasiliano, na mimi ni injinia wa barabara, najenga hili daraja. Mheshimiwa Mbunge, Jumanne nikupe majibu, tunajengaje hili daraja?
Awali mbunge wa jimbo hilo pamoja na wananchi wake walieleza kero ya ukosefu wa daraja hilo.
Ombi letu ni kupata suluhisho la kudumu kwa hapa na pale Chakwale. Na Chakwale napo alikuja Mheshimiwa Waziri Mkuu mwaka jana, naye akaahidi akasema kwamba hapa lazima tupate daraja kwa sababu pale napo magari yanaondoka, watu wanakufa kila siku.
Wagonjwa wanaoenda hospitalini wanashindwa kupita, wazazi wanaotaka kujifungua wanashindwa kupita. Kwa hiyo kero yote ndio hiyo hiyo.
Daraja hii inatusumbua miaka mingi, watu wanaenda na maji, magari, pikipiki, watu wanapata shida, wanafunzi kwenda shuleni.
Kutoka Gairo, mimi ni Praxeda Mtani, TBC.
Watendaji wa halmashauri ya Karatu mkoani Arusha na wawakilishi wa wafanyabiashara wa soko la Karatu wamepewa siku 10 wawatafutie soko la muda wafanyabiashara wa soko hilo ili wapishe mkandarasi amalizie ujenzi wa paa kabla ya mvua za masika hazijaanza. Katibu wa itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi CCM Taifa, Humphrey Polepole ametoa agizo hilo wakati alipotembelea soko hilo akiwa katika ziara yake ya kukagua utekelezaji wa miradi ya maendeleo, ambayo amesema ni vyema ujenzi huo ukakamilika mapema ili kuwaondolea adha ya jua na mvua wafanya biashara wa soko hilo ambao wanalipa ushuru na kodi zingine za halmashauri. Shwetu Sechelela Kongola ameandaa taarifa zaidi.
Ya nne ya ziara ya katibu wa itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi CCM Taifa ya kutembelea miradi mbalimbali inayotekelezwa mkoani Arusha ikiwemo halmashauri ya Karatu, hususan miradi ya maji na upanuzi wa soko la mji wa Karatu.
Wiki ijayo isivuke, muwe mmeshaweka utaratibu wa kuhamia pale kwa muda, ili ndani ya wiki hii moja wote tupambane mpaka tarehe 20. Hawa wanaweka utaratibu wa kubadilisha matumizi ili hii ngoma ikamilike hapo. Si tuko pamoja? Ili
Mmoja wa wafanyabiashara wa soko la Karatu, Matolina Joseph, Amesema waliahidiwa kabla ya mwishoni mwa mwaka jana soko lingekuwa limekamilika, lakini mpaka sasa bado, huku akilipishwa ushuru na kodi zingine kila siku.
Endapo tutakapomaliza kuanzia Januari ujenzi uendelee, lakini baada ya hapo tuone kitu chochote, tunaona ni kimya tu kimetawala.
Kwa hiyo mlisema mpewe mwezi wa 12 kwa sababu
Tuliomba ile mwezi wa 12 kwa sababu kipindi cha sikukuu na sisi tuwapoteze.
ndio
Tukishamaliza ile stock tuliweka ndani tu tumemaliza, na baada ya hapo ujenzi uendelee. Wakasema sawa, lakini baada ya hapo tuone kitu chochote kinachoendelea, ni kimya kimetawala mpaka dakika.
Kaimu mhandisi ujenzi wa halmashauri ya Karatu, Mhandisi Evans Malamla, amesema ujenzi wa soko la Karatu umesuasua kutokana na changamoto ya kujenga wakati biashara zikiwa zinaendelea, huku kaimu mkurugenzi wa halmashauri hiyo Geoffrey Luguma akisema wametenga fedha za kutosha kumaliza ujenzi wa
Tunakutana nayo mpaka sababu imesababisha tusimame ni kwamba kwanza inapaswa wafanyabiashara wote hapa waondoke na tutekeleze katika kupaua na tuwatafutie eneo waweze kukaa pale.
Kana shilingi milioni 45.
milioni 45.
Ndio ile gharama ambayo imepigwa kwa patikana, basi upauzi utaweza kufanyika.
Sichela Kongola, TBC1.
Uongozi wa bonde la Ziwa Rukwa umetaja kuwapo kwa mafanikio baada ya uundwaji wa jumuiya ndogo za watumiaji maji ambazo zimetoa mchango wa kudhibiti uvamizi wa vyanzo vya maji na ujenzi holela wa miundombinu iliyokuwa ikitumia maji bila vibali katika bonde hilo. Mwenyekiti wa bonde la mto Mpanda, Mikidadi Malubalo, amesema tangu jumuiya ndogo za watumiaji ziundwe katika vijiji vya kuzunguka mito inayounda bonde la Ziwa Rukwa, hali ya uharibifu wa mazingira na uvamizi wa vyanzo vya maji katika bonde hilo imedhibitiwa. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Hosea Cheo.
Serikali imeanzisha jumuiya za watumiaji maji kwa mujibu wa sheria ya maji namba 11 ya mwaka 2009. Kupitia sheria hiyo, mwaka 2013 jumuiya ya bonde dogo la mto Katuma imeanzishwa. Mwaka 2016 jumuiya ya bonde la mto Mpanda imeanzishwa, na mwaka 2017 serikali ikaanzisha jumuiya ya watumiaji maji bonde dogo la mto Msaginya.
Wakati zinaanzishwa jumuiya hizi kulikuwa na mabanio ambayo yalikuwa yamejengwa kiholela. Kwa kushirikiana na ofisi ya mkuu wa mkoa mwaka 2016 mwezi wa 10, mabanio yote yaliyokuwa yamejengwa kiholela yalivunjwa na yakajengwa mabanio ya kisasa. Lakini mpaka sasa mabonde yetu yanatiririsha maji kwa muda wote, na watumia maji wameweza kutumia maji kwa muda wote, wafugaji wameweza kutumia maji kwa muda wote. Kwa hiyo tunaishukuru sana Bodi ya Maji ya Ziwa Rukwa na pia SNV, shirika la maendeleo la Uholanzi.
Wakati mafanikio ya uundwaji wa jumuiya za watumiaji maji yanajionesha mkoani Katavi, uongozi wa bonde la Ziwa Rukwa unabainisha changamoto katika baadhi ya mikoa ambayo jumuiya za watumiaji maji hazijaundwa.
Uwepo wa matumizi holela ya maji yasiyozingatia ushauri wa kitaalamu pamoja na vibali vya matumizi ya maji katika mito yetu mikubwa, ikiwemo ujenzi wa mabanio yasiyo rasmi na hivyo kurudisha nyuma juhudi zinazofanywa na viongozi mbalimbali wa mkoa.
Tayari jumuiya za watumiaji maji katika mabonde madogo ya mito Msaginya, Katuma na Mpanda zimepatiwa vifaa vya ofisi pamoja na elimu kuhakikisha zinatekeleza majukumu yake kisheria.
Tunakabidhi vifaa vifuatavyo. Tuna seti mbili kwa kila jumuiya hizi ambazo mbili.
Kwa swala la furniture za leo tuliamua kwamba tutawakabidhi kwa maandishi.
Vifaa ambavyo kwa kweli vitawasaidia sana hizi jumuiya mbili katika kufanya shughuli zao.
Kule usema hivi viti ni kwa ajili ya vikao tu vya jumuiya. Hapana, kwa sababu tunafanya kazi pamoja na ofisi zote pamoja, tufanye kazi kwa ushirikiano.
Hosea Cheo, TBC, Katavi.
Mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Kasulu mkoani Kigoma, Fatna Lai, amelitaka baraza la madiwani la halmashauri hiyo kuzingatia sheria pindi wanapotaka kufanya maamuzi ya suala lolote la maendeleo ili kuepuka kufanya maamuzi yanayoweza kusababisha sintofahamu kwa wananchi.
Akizungumza na TBC baada ya kikao cha baraza la madiwani la halmashauri hiyo ambalo pamoja na mambo mengine limependekeza kurejeshwa kwa soko la Mnarani ambalo lilifungwa kutokana na eneo hilo kuwa la wazi, Lai amesema uamuzi huo unakinzana na sheria. Mwandishi wetu Egidius Audax ana taarifa ifuatayo.
Eneo la Mnarani linalopigiwa chapuo na madiwani ni eneo ambalo mwanzo lilikuwa ni soko lakini likafungwa kutokana na changamoto mbalimbali ikiwemo kukosekana kwa miundombinu rafiki kwa wafanyabiashara, lakini pia kukosa sifa za kugeuza matumizi kutokana na kutambuliwa kama eneo la wazi. Katika kikao hiki cha baraza la madiwani ni miongoni mwa hoja iliyotawala na kuibua maswali mengi kwa madiwani kuitaka ofisi ya mkurugenzi kuridhia eneo la Mnarani ligeuzwe soko.
Lile soko ni gulio, linakuwa kama la jumla. Wakiingia asubuhi tu, wakisha kuuza, kwa hiyo lile sio endelevu mpaka usiku, mpaka jioni. Hapana, lile litaanzia asubuhi, ifika kwenye saa 8 8 9 halipo soko.
Hoja zilizonilazimu kusikia kauli ya mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Kasulu mjini Fatina Lai.
Swala la soko la Mnarani kurudi, kwa kweli kama mtendaji mkuu wa serikali, ni kama mshauri wa baraza la madiwani, haiwezekani. Kwa sababu gani? Wakati huo soko lilikuwa kule Mnarani, baada ya kufanyika soko letu kubwa ambayo iligharimu zaidi ya milioni 198 na tukapata mradi wa Kilimo Juu Program ambao tumetoa 30 ambao tuboreshe ile soko. Sasa hivi tunataka warudishe kule ambacho hakiwezekani. Na ile eneo ambalo tunakimbia ni open space, kitu ambacho hairuhusiwi kubadilisha matumizi. Tumeshawaeleza watu madiwani wameshindwa kuelewa, lakini sisi kama serikali tumepata sheria, miongozo yote inafuata kwamba pale ni open space na haiwezekani kurudisha soko pale. Pamoja na kubisha kwa tumeshawaelekeza sisi kama wataalamu, afisa mpango kaeleza, mwanasheria kaeleza, lakini wao wamepiga kwamba misimamo yao ipo hivyo. Lakini serikali, halmashauri na pande zote mbili, kuna wataalamu na madiwani. Wataalamu kazi yetu ni kutoa ufafanuzi, miongozo, sheria inasema kitu gani, lakini wanalazimisha. Katika kulazimisha kwao, kitu ambacho kitashindikana ni kwamba pale sio soko. Soko pale halina choo, ipo nyumba za watu, na pale open space. Kwa pale soko halitawezekana kurudi.
Katika hatua nyingine, baraza la madiwani la halmashauri ya wilaya Kasulu vijijini limesema tatizo la ukosefu wa dawa za kukuzia zao la pamba limekwamisha kilimo hicho kwa wakulima wengi katika maeneo ya vijijini. Wakizungumza katika kikao cha baraza hilo, madiwani hao wamesema licha ya kukosekana kwa dawa hizo, wakulima hao pia wanalalamikia tabia ya maafisa kilimo kutotembelea mashamba yao kuwapa ushauri wa kilimo bora. Egidius Audax, TBC.
Mkuu wa wilaya ya Bariadi mkoani Simiyu Festo Kiswaga ametoa wito kwa Watanzania kujenga utamaduni wa kutembelea hifadhi za taifa ili kujionea rasilimali adhimu zilizopo hapa nchini. Kiswaga ametoa wito huo katika hifadhi ya taifa ya Serengeti katika ziara iliyowahusisha walimu wa sekondari zaidi ya 250 wa halmashauri ya mji wa Bariadi. Taarifa zaidi na Pasco Michael.
Mkuu wa wilaya ya Bariadi mkoani Simiyu Festo Kiswaga akiambatana na walimu wa shule za sekondari halmashauri ya mji wa Bariadi kutembelea hifadhi ya taifa ya Serengeti ikiwa ni kuwapa motisha baada ya kufanya vizuri katika mtihani wa kidato cha 4 2018 na kuwezesha mkoa wa Simiyu kushika nafasi ya 9 kitaifa. Kiswaga amesema uwepo wa hifadhi za taifa ni fursa kwa Watanzania kutembelea na kujionea vivutio vya aina mbalimbali vya wanyama, huku akiahidi kuwapa motisha kila mwaka walimu hao.
Sisi tumeamua kwenda kwa kivitendo, tukijua kabisa kwamba fedha ambazo Mheshimiwa Rais anazitoa lazima tuzigeuze kuwa mtaji mkubwa kuhakikisha kwamba elimu tunaiboresha. Lakini naomba nimpongeze sana mbunge wetu Andrew Chenge, na yeye ameshiriki na amesaidia fedha kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hii ziara inafanikiwa. Hadi Chief Makerema kwa kusaidia sana kuhakikisha kwamba tunafika na kutalii kwenye hifadhi yake ambayo ameitunza vizuri.
Mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya mji wa Bariadi Oscar Humbe na afisa elimu wa sekondari halmashauri ya mji wa Bariadi Estomihi Makiara wanaahidi kuongeza ufaulu mwaka huu.
Mimi tangu dunia iumbwe nilikuwa sijawahi kukanyaga Serengeti. Pia nimekanyaga leo. Tumaini yangu haya ni maandalizi ya kwenda kwenye 5 bora.
Niseme jambo moja kubwa. Kuja kwetu hapa kumetokana na performance. Tulihimizana 2018, watu wakafanya kazi, wakajituma, tukapata matokeo mazuri.
Baadhi ya walimu wakatoa maoni yao kuhusiana na ziara hiyo.
Kwa kweli nimejifunza kwamba Tanzania ni kubwa, Tanzania tuna utajiri mkubwa sana.
Kwa hiyo nipende tu kuhimiza kwamba wakuu tunapofanya Vitu vizuri namna hii, basi tunapopata ofa kama hizi na sisi tunashukuru. Nadhani mwakani tutafanya vizuri zaidi.
Sasa angalau sasa wanafunzi waje waone simba kwa macho. Ukiwauliza wanafunzi uliona simba ndio wapi kwenye TV?
Na viongozi wetu tukishirikiana nao iweze kutokea nafasi waruhusu shule zetu vijana wetu waje wajionee kwa macho namna gani ambavyo mbuga zetu za wanyama zilivyo.
Kutoka